Mambo ya Nyakati sura ya 12. Kwa nitasoma fungu moja na la pili, alafu nitaruka kwenda fungu la 9. Maandiko yanasema, ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu. Ninarudia, ikawa ulipothibitika ufalme wa nani? Rehoboamu, naye amepata nguvu machoni pa nani? Utawajua tu ambao hawana Biblia wanaitikia. Na mimi nimefanya makusudi, Mungu awasamehe kwa jina la Yesu. Haya, twende wote. Ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, si ndio? Tuko pamoja hapo mpaka kwenye ufalme, kwenye kuthibitika kwa ufalme. Naye amepata nini? Amepata, alifanya nini? Na nani? Aha, kumbe tuko pamoja. Anasema ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliacha torati ya Bwana na Israeli wote pamoja naye. Fungu la pili, ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki. Akapanda nani? Mfalme wa wapi? Wa Misri. Alipanda na nini? Juu ya Yerusalemu, kwa kuwa walikuwa wamemwasi nani? Fungu la 3 mpaka na kuendelea inaelezea jeshi alilopanda nalo Shishaki. Fungu la 9. Basi Shishaki mfalme wa Misri akapanda juu ya Yerusalemu, akazichukua mateka. Anafanya mateka sasa Shishaki. Akazichukua moja, hazina za nyumba ya nani? Mbili, hazina za nyumba ya nani? Tatu, tena hazina za nyumba ya mfalme amesema akazichukua ngapi? Tatu, akazichukua pia na ngao za dhahabu alizozifanya nani? Suleimani. Alafu ukiendelea hapo utaona Rehoboamu akatengeneza ya shaba. Hebu tuombe kidogo. Baba yetu mwema, hili ni neno lako lililowavuvia walioandika. Ninaomba utuvuvie na sisi kuelewa, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Jioni leo tunapokwenda popote na Yesu, usiache torati ya Bwana. Usiache torati ya nani? Ya Bwana. Na kwa sababu muda wetu umekwenda, nitajitahidi kwenda kwa muda mfupi kwa kadri itakavyowezekana. Maandiko yanasema, tuanzie hapa. Ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliacha torati ya nani? Ya Bwana. Ninapenda lugha nzuri, neno kuthibitika. Limemaanisha establishment, kuwa imara na kadhalika. Maneno ni mengi, ila kwa lugha rahisi ni kwamba baada ya ufalme kufanikiwa, baada ya ufalme kusitawi, Rehoboamu anaiacha torati ya Bwana. Na anapoiacha torati ya Bwana, maandiko yanasema na Israeli wote pamoja naye. Neno hili linasema when hard established, ulipothibitika, ni kitenzi kinachomaanisha kwa maana to be firm, kuwa imara, certainty, uhakika, Confirm. Confirm. Ha? Thibitika. Asante. Direct faithfulness. Direct, moja kwa moja. Faithfulness, uaminifu. Firm, be fitted, kutosha. Be properly, kwa usahihi kabisa. Be erect, kuwa imara. Stand perpendicular, kusimama hivi ni kimshazari eh? Perpendicular. No. Na maneno mengine kwamba to set up, kusimamisha. Ufalme uliposimamishwa, eh? To fix, kuweka sawa, lakini katika lugha ya figurative language, lugha ya kimafumbo fulani hivi inasema kuhakikisha ufalme uliposimikwa, ufalme ulipokuwa sahihi, ufalme uliposimikwa, ufalme ulipoimarishwa, ufalme ulipowekwa kwa usahihi, ufalme ulipowekwa kwa mazingira yote. Maana yake nyingine inasema vitengo vyote vya ufalme vilipokuwa imara, vilipokuwa tayari, vilipokuwa vimejiweka kwa usawa, kwa uaminifu, ndipo Rehoboamu akaiacha torati ya Bwana. Ingetosha tu kujifunza neno kuthibitika, lakini acha nilifupishe. Ikawa ufalme wa Rehoboamu ulipothibitika, ulipofanikiwa, mambo yamekaa vizuri, akipokea taarifa za vikosi safi, akipokea taarifa za mipakani hakuna kuingiliwa, akiangalia maendeleo ya uchumi safi, hakuna magonjwa ya tauni safi, kila kitu kimesimama, kila waziri mahali pake, kila kitengo kinaenenda vizuri, biashara zake safi, ibada zinaendelea hekaluni, mambo yote yako sawa, watu wote wana amani. Ilipofika saa ya namna hii, maandiko yanasema ndipo akaiacha torati ya nani? Ya Bwana. Torati maana yake ni nini? Neno torati lina maana nyingi kwa asili yake ya Kiebrania. Linatokana na neno Tora. Tora linabeba maana nyingi kulingana na mukutadha litakavyotumika, kulingana na mazingira litakavyotumika. Tora humaanisha sheria. Tora humaanisha maelekezo. Tora humaanisha amri. Tora humaanisha mambo. Kwa hiyo Waingereza wakaita the law, law, the law na kadhalika, yara na kadhalika. Lakini maana ya neno iliyotumika hapa Tora sio ile ya sheria, hapana. Imetumika directions or instruction, maelekezo, maelekezo. Kwa hiyo ikawa Rehoboam alipothibitika aliyaacha maelekezo ya nani? Ya Bwana. Mukutadha uliotumika ni wa maelekezo. Kwa hiyo kumbe Mungu alimwelekeza. Ukisoma maandiko, Rehoboamu alipoingia kwenye ufalme alimtii Mungu, akafuata njia njema, akathibitisha mambo, akaweka ufalme sawa, mambo ya ibada yameenda vizuri na kadhalika, akaweka misimamo. Saa ilipofika mambo yamekaa vizuri, ufalme umethibitika, ufalme umeimarika, ufalme umesimama. Rehoboamu akayaacha maelekezo ya nani? Sikiliza nikwambie, Kuna saa zinafika tunafuata maelekezo ya Mungu ili tubarikiwe. Tunafuata maelekezo ya Mungu ili tuone mkono wa Mungu. Tunayafuata maelekezo ya Mungu ili tupate watoto. Tunapata maelekezo ya Mungu ili yaingilie kati. Lakini saa tunapovipata tunaiacha torati ya Bwana. Tuko bize kuomba Mungu nibariki nipate mtoto. Hapa ndipo nikajifunza kumbe hakuna tu haja ya kuombea mbaraka, ila pia kuna haja ya kuomba namna ya kuishi na mbaraka. Tuko bize kuomba mibaraka. Mungu nipatie. Mama mmoja akaomba, Mungu nipatie mtoto. Huyu mama alikuwa anajituma kanisani akiwa hana mtoto. Mama, Mungu nisaidie nipate mtoto na mimi kama wengine. Anajitoa kwenye kazi ya Mungu, zaka na sadaka, yeye ndiye wa kwanza kuwahi kanisani. Usiseme neno la Mungu, acha kabisa, maombi ndiye yeye, mpaka akachaguliwa kuwa mwenyekiti kamati ya maombi. Siku moja, Mungu atukuzwe, mama akapata mtoto. Na wakati fulani tukiwa kwenye mikutano kama hivi, tukawaita watu wote wasogee mbele. Mama akabaki amekaa kwenye kiti, akasema siwezi kwenda maana nimebeba nini? Ufalme umethibitika. Wengi wetu leo tunakuwa wanyonge, tunakuwa watii, tunakuwa wapole, tunakuwa wanyenyekevu pale ambapo ufalme haujafanya nini? Haujathibitika. Ndipo mtu mmoja akasema katika mitandao ya kijamii, ukitaka kujua tabia ya mtu subiri apate pesa, ndipo utaijua tabia yake. Huku kwingine tunadanganyana. Kwa kifupi, subiri mambo yote yakae sawa. Hebu jipime maisha yako ya Ukristo. Pale ambapo hauna shida ya chakula, pale ambapo hauna shida ya pesa, mume ametulia, biashara zinakwenda, mambo yako safi. Hivi mambo yako au maelekezo ya Mungu, utii wake huwa ukoje kwako? Maana ni ufalme umethibitika, ni ufalme umeimarika. Watoto wako shule, watoto wana karo, mfanyakazi amelipwa, madeni yamekwisha, afya iko sawa, hakuna shida na majirani, nyumba imeisha, kanisani mambo safi. Hali yako ikoje kwenye maelekezo ya Mungu? Je, huwa unayakumbuka? Hata kukumbuka tu amesema tuwalishe maskini na kuwahudumia. Huwa unakumbuka kuna kushuhudia wakati ndio kabiashara kamechangamka, ndio wateja wameongezeka. Huwa unakumbuka kuna watu wanatakiwa wakashuhudiwe. Ufalme unapothibitika, umepandishwa cheo, huwa unakumbuka wakati mafaili yanaingia na kutoka. Huwa unakumbuka Jumatano ni ibada ya maombi, wakati mambo yamekaa, watoto ni wengi, magari yapo, chakula kizuri, chai ipo tena ya maziwa. Unakumbuka saa 3 ni shule Sabato. Ufalme unapothibitika unayakumbuka maelekezo. Wakati Mungu amejibu maombi yako uliyoyaomba kwa muda mrefu, huwa unakumbuka maelekezo. Wakati Mungu ametenda jambo, huwa unakumbuka maelekezo. Wakati Mungu amekuinua kwenye hali fulani ya kiroho, amekuweka kwenye hali fulani, huwa unayakumbuka maelekezo. Au maelekezo ni kwa ajili ya kupata, na tukishapata tunamsahau Mungu wa mbinguni. Ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, akaiacha Torati, ikaonekana haina maana. Ilikuwa na maana wakati ana shida, wakati anathibitisha. Ilikuwa na maana wakati anahitaji, ilikuwa na maana alipokuwa hana, lakini sasa amepata, haina maana, akaiacha. Sasa anaweza kutembea mwenyewe, maana amepata alichokuwa anataka. Sasa anaweza kufanya mwenyewe, maana ana mali. Sasa anaweza Rehoboamu. Kwa hiyo hata haoni maelekezo ya Mungu kuwa ni ya maana. Kwa hiyo sasa maana ana pesa, ana gari, ana kila kitu. Kwa hiyo haoni kama hivi. Siku moja kisa hiki kikatokea mahali fulani. Binti mmoja Akiwa baadaye ndipo tukagundua alikuwa ni mwajiriwa wa benki mahali fulani, amepata kazi na alipopata kazi akawa anatoka jioni. Sasa ni hawa secular watu wa mataifa tu, akawa anatoka anakwenda zake, sijui ilikuwa ni kwenye disco whatever, amevaa kakaputula kafupi na amevaa huku ni kama tu, yani hoteli nzima ni kama iko nje. Sasa akapanda kwenye haisi, ana simu kubwa, kipindi hicho haya masimu makubwa yametoka sasa, ana simu kubwa ameweka na vile vya kuweka masikioni vya kusikilizia, anasikiliza. Akapanda kwenye haisi, mama mmoja akamwambia, binti yangu unavaaje hivi? Umuogope hata Mungu? Unajua binti, kwa sababu ufalme umethibitika, ana kazi benki, ana mshahara mkubwa, ana simu kubwa, ni mzuri, ana sura nzuri, haumwi ugonjwa wowote. Akamwambia, mama, inaonekana unaumia sana na yanayoendelea huku duniani. Hebu chukua simu, mpigie Mungu, mwambie yanayoendelea huku. Anamwambia mama, chukua, hebu mpigie Mungu, mwambie yanayoendelea. Ufalme umefanya nini? Umethibitika. Huenda alikuwa amepata mchumba, anaona kaka mama gani haka. Sikilizeni, kuna umri vijana wanaofikia ni ufalme umethibitika. Anaona ana nguvu, anajua Kiingereza, ana uwezo wa kunyanyua kila kitu, ana uwezo wa kwenda kutafuta pesa, ana uwezo wa kunyanyuka, ana uwezo wa kwenda mahali popote, ana uwezo wa kiakili, ana uwezo wa kielimu. Ufalme unathibitika, na vijana wetu wengi ufalme unapothibitika wanaiacha torati ya Bwana, wanaona maelekezo ya Bwana yamepita na wakati, hayana maana, na ukisogea kuwagusa ni wachungu, ni wakali na kadhalika, maana ufalme umethibitika. Hawa ndio wanaongoza. Ukienda ukawakuta hospitali wamebaki kilo 2, ni wapole, maana ufalme umeshaharibika. Wewe ufalme ukithibitika unafanya nini? Wenda ufalme ukithibitika wewe unawacheka, maana watoto wako wako vizuri, hawana shida. Unawacheka wa wenzako wanaopata ujauzito, wanaofeli shule, unaanza kuwasema wa kwangu mimi wako vizuri. Ufalme unapothibitika, wengi tunaiacha torati ya Bwana. Jioni ya leo usiache torati. Saa ambayo ni ya kuyashika maelekezo ya Mungu, saa ambayo ni ya kujishusha miguuni pa Mungu, ni ufalme unapothibitika. Kwa sababu wengi wetu tuko bize, Bwana nipe gari, Bwana nipe nyumba, Bwana nipe kazi, Bwana nipe mchumba. Haya ndiyo maombi yaliyojazana kwenye mawazo yetu, lakini ni wachache miongoni mwetu wanaokumbuka kumwambia Mungu, nifundishe kuishi na hilo. Ndiyo maana linapokuja, badala ya mbaraka linageuka kuwa jaribu. Ilikuwa ni biashara, umemwomba Mungu, sasa Mungu akakupa, halafu zawadi ambayo ni ya Mungu amekupa. Ulikuwa ni wewe na Mungu wakati unaomba, sasa ni wewe na biashara. Yaani biashara inamfanya Mungu akikutaka anaanza kukuangalia, fulani yuko wapi? Akikutaka wewe, biashara iko katikati. Akikutaka wewe, kazi iko katikati. Njoo kwenye maombi, ofisini hamna ruhusa. Njoo kwenye maombi, biashara yangu wateja walikuwa wengi. Njoo ufungue Sabato. Nilichelewa kidogo. Mungu aliyekupa unamfanya, yaani hiki kinakutenga wewe na aliyekupa. Maana yake umehamisha mawazo kutoka kwa mtoaji, umepeleka mawazo kwenye kitu ulichopewa. Kiumbe anayeongoza duniani kwa laana kutoka kwa Mungu mwenyewe ni nyoka. Utaenda kwa tumbo, utakula mavumbi. Laana direct kutoka kwenye mdomo wa Mungu. Lakini je, leo nyoka hawazaliani? Hawazaliani? Hawanenepi? Hawaongezeki? Hawapendezi? Lakini wana nini? Kwa hiyo wewe kuzaliana na kunenepa, hata nyoka ananenepa. Hilo sio swala la kujitia moyo, sio kichaka cha kujificha. Usiache torati ya Bwana, usiache maelekezo yake. Shishaki akapanda akaacha majanga.
Una hazina ya mambo ya Mungu. Ndio maana utang'ang'ana we, hazina ilishaondoka. Utabaki hivi fungu lilikuwa fungu gani? Halipo, lilishahama. Hivi kilikuwa kitabu gani? Mwisho ndipo ulipokomea. Maana hazina zimefanya nini? Zimeondolewa. Simama pamoja na mimi jioni ya leo ninapokwenda kuomba na wewe. Sijui ni wapi ufalme ulithibitika na ukaiacha torati ya Bwana. Sijui ni wapi, wewe unafahamu. Lakini ikiwa Pastor Sembeo ni karibu, ikiwa unaona kuna mahali uliacha maelekezo ya Mungu, leo ni siku ya maombi. Jumatano ni siku ya maombi. Tutakwenda kuomba ombi la upatanisho. Mahali popote ulipoiacha torati ya Bwana. Mchungaji ametangaza Sabato tutakuwa na ubatizo, na ikiwa utahitaji kwamba mahali fulani uliacha maelekezo ya Mungu na Shishaki amevamia sasa hueleweki, na unahitaji kurudiana na Mungu na kujenga naye upya kwa njia ya ubatizo, au unahitaji ombi la jioni ya leo likutie nguvu na kukurudisha kwa maelekezo ya Mungu, nitaomba wakati tunaendelea kuimba wimbo na ombi hili, wewe usogee mbele. Peke yetu hatuwezi mpaka tupate msaada wa Mungu. Kwangu wimbo huu huwa ni ombi katika kila ninapofanya wito. Ninaomba na wewe uimbe kama ombi. Peke yetu hatuwezi. Yesu peke yake anajua kwamba hatuwezi. Tukikesha na kuomba ndipo tutatunza hazina zetu. Tutaendelea kuweka tukifanya anayohitaji. Yesu anasema wewe huna nguvu. Ikiwa unahitaji tuombe kwa ajili yako, kuna mahali unaona kuna maelekezo ya Mungu uliyaacha, sogea mbele, tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia aliondoa. Bwana nimeona, Bwana nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia aliondoa. Salama yetu ni kukaa miguuni pa Yesu, kufuata alichokisema, kumfuata mwanakondoo kila anakokwenda, kuwa na utii katika neno lake. Mchungaji alisema utii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anatamani utii wetu kwenye maelekezo yake. Ndicho kikubwa anachokihitaji. Hata kama utatoa sadaka, utafanya vyote, lakini ikiwa hauna utii, hili ni jambo la kusikitisha. Mahali fulani mchungaji mmoja akiwa na mshiriki wake maarufu mwenye kufadhili mambo mengi kanisani, kumbe alikuwa mzinzi, amezini na waimbaji, amezini na nani, na ndiye anawanunulia sare. Wachungaji wengi wakija, anawanunulia magari, anawapatia vitu. Na mchungaji huyu mgeni alipofika akampatia zawadi fulani fulani hivi. Siku moja kesi ikaja kwamba huyu mtu ni mzinzi.
Mchungaji akasimamia ile kesi na yule mtu akafutwa. Alitukanwa sana mchungaji, alisema sana. Lakini mwisho siku yule bwana anabatizwa mara ya pili, akamwendea mchungaji akasema, nisamehe, nimegundua wachungaji wengi walikuwa wanapenda pesa yangu, ila wewe unaipenda roho yangu. Ninakuambia ukweli, Mungu anaipenda roho yako. Inaweza kuonekana kama ni masimango au unachukua aibu. Utii ni bora kuliko kiburi. Utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora, Daudi anasema, kuliko mafuta ya beberu. Ni bora aibu ya hapa duniani kuliko aibu ya mbinguni. Yesu anasema atakaye nikiri mbele za watu na mimi nitamkiri mbele za Baba, na huyo jina lake nitalinoti katika kitabu cha uzima. Wewe sio wa kwanza kudharaulika, yeye alidharaulika na tayari ana uzoefu wa kudharaulika. Hivyo anahitaji na wewe upitie uzoefu huo ili uishinde dhambi. Kama tu inahitaji kudharaulika ili uwe mwaminifu, ninakusihi udharaulike.